Yo, what's up my people, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 9, of course, yes bana, tumeimaliza Agosti, mwezi ambao ulikuwa na mitikasi mingi sana ndani yake, lakini Bwana Mungu ni mwema, tumefika tarehe 1 ya mwezi wa 9 katika gurudumu na kulifikisha mwezi wa 12, of course ni Disemba yale bana, kuelekea kumaliza mwaka 2024. So bana, Gossip Trending Media tuko nyuma, alhamdulillah. Yes bana, tumemaliza mwezi wa 8, mwezi ambao tumekupatia update mbalimbali kutokea hapa 255 na nje ya mipaka Ibongo. So bana, cha muhimu ni kuwa karibu na sisi, yes bana, kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kwanza kuzipata update mara tunapokuwa tunazidondosha taarifa ambazo of course umekuwa ukizihitaji kila siku kutokea hapa Tanzania bwana, kwa sababu we are number one source of entertainment, we told you always. So bana, cha muhimu kuwa karibu na kusubscribe, yes bana, hujakosea kabisa na hujachelewa. So kuwa karibu, subscribe YouTube channel yetu ya kwanza kuzipata update, kwa sababu tunakupatia bwana anytime kila siku, of course ni anytime tunakupatia update ambazo zimeweza kublow up kwenye mitandao ya kijamii. So kupitia Gossip Trending Media, yes bana, on the table tuna story ambayo inamhusu mwanamitindo kutoka hapa 255. Yes bana, kila siku amekuwa ni mtu ambaye, yes bana, anafanya vizuri kinoma noma kwenye tasnia yake. So mwingine hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Yes bana, amekuwa kila siku mtu ambaye anachukua headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, and of course tumeona juzi kati kwa kibase up na, yes bana, one among the player from the Young Africans hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki. So bana, story ilikuwa imechukua headline kinoma noma. So bana, on that watu wakawa wanajaji kwenye moja na mbili kwamba no, they in love, but wengine wakawa wanakanusha, hapana, kuna kitu ambacho kinaendelea. Yes bana, wengine wakawa wanatamani wanaona kama ni kitu ambacho kimetengenezwa ili kutengeneza tu kwamba kiki, yes bana, mjini kuwa kumechangamka. By the way, oh another, lakini ndio hivyo Hamisa Mobetto, yes bana, this time around yuko zake Chicago around outside 255, yes bana, kule maisha yanaendelea na mishe zingine ambazo, yes bana, amekuwa kila siku akizifanya, yes bana. Lakini bana, kitu ambacho kimeweza kudukuliwa na ameweza kukiongea Hamisa Mobetto na wengi wakiwa wameacha question mark on that ni kwamba, yes bana, almost mastaa wote ambao wameweza kupita nao, wameweza kuzaa nao, yes bana, ambao wameachia watoto, yeye ndo ameachia baraka, ndio maana, yes bana, wana utajiri huu, na asingekuwa yeye basi, yes bana, kusingekuwepo na utajiri ambao wamekuwa nao. This time around hapa utamzungumzia Diamond Platnumz, of course, yes bana, anaweza kuzaa na Hamisa Mobetto, so bana, aweza kupata mtoto na that time, yes bana, hakuweza kuwa kwenye, yes bana, mafanikio kama ilivyokuwa saizi. So kitu ambacho wengi wamekuwa wamejaji au no. Yeah, ya bana, wengi walikuwa wamejaji. Yes, Hamisa Mobetto yeye alikwambia kwamba, yes bana, enzi nakutana na Diamond Platnumz, huu tajiri ambao alikuwa nao sahizi hakuwa nao kabisa. So yes bana, maana baada ya kukutana na yeye, yes bana, ni kama amempa blessing bana. So Hamisa Mobetto kukutana na Diamond ndio imesaidia Diamond kuwa superstar, imesaidia kuwa mtu ambaye of course ana hela nyingi sana. So hata unaweza kumzungumzia, yes bana, CEO, yes bana, mkurugenzi wa radio na TV hapa Tanzania pale TVE na, yes bana, hapa tamzungumzia Majizo, of course, naye pia ameweza kubahatika kuwa na mtoto na Hamisa Mobetto, na that time anakutana naye hakuwa na pesa hizo, so Hamisa Mobetto amemchangia, yani kama amechukua baraka, of course amechukua nyota za no Majizo ameweza kuchukua nyota za Hamisa Mobetto kwenye namna moja au nyingine, na ameweza kufanikiwa kwa sababu ameweza kudai kwamba enzi anakutana nao hao watu ambao ameweza kuzaa nao hawakuwa na utajiri huu ambao wanao saizi. Kwa kama ni baraka fulani hivi ameweza kuwapatia, na ndio maana wanavimba, ndio maana wanakuwa na blow up, wanakuwa wanavimba kinoma noma. Lakini all we know kwamba, yes bana, Diamond Platnumz yupo kwenye relation na msichana kutoka hapa 255, yes bana, hapa namzungumzia Zuchu. So na Hamisa Mobetto of course waweza kukutana kwenye ngoma ambayo inaitwa Salome. That time Hamisa Mobetto aweza kuplay part as a video queen on that. So baada ya kumaliza mitikasi ndo tukaona kuna mitikasi ambazo zimeweza kuchukua nafasi like that. Lakini kwa upande wake Majizo naye alienzi na kukutana na Hamisa Mobetto alikuwa hana kitu. So that time Hamisa Mobetto anadai hapana, watu wake ambao wameweza kukutana nao, wameweza kuzaa nao hawakuwa na kitu chochote kile. So yeye ndio ameweza kuwasaidia, ameweza kuwapa baraka. Yes bana, mkono wake umekuwa blessed, ndio maana amekuwa na mafanikio haya, hawakuwa na pesa hizo. So bana, dondosha comment yako kupitia Gossip Trending Media. Je, kitu kicho ambacho kimeweza kuzungumzwa na mwanamitindo kutokea hapa Tanzania ni kweli au kama ameweza kutafuta kiki kama ilivyokuwa kawaida yake? So tupatie comment yako, dondosha hapa ikiwa kwanza kuisoma kupitia Gossip Trending Media. You can call me your favorite boy all the way from 225, always to sly with sky bana, we find the information anywhere, so as kukupatia wewe ambaye umekuwa ukitufuatia kila siku. So that is Hamisa Mobetto kwenye Gossip Trending Media, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, of course 2024 umekuwa ni mwaka ambao una matukio mengi kinoma noma ndani yake.
Yake. So we are number one source of entertainment. Achia comment yako tuambie, je, Hamisa Mobetto ni kweli amechangia mafanikio ya Diamond Platnumz au yes bana, mtu mzima Majizo kutokea pale, yes bana, kipande kizima cha DSM, is true au not? Tuachie comment yako, tutajua tunafanyaje, kwa sababu yes bana, maneno yamekuwa ni mengi sana, so you are the one to make it possible. You can call your favorite boy.